Kitu kisichokuwa na mwisho. Maandiko yanaposema kuwa mitume walidumu katika kusali, ina maana mitume hawakukoma katika kusali. Mitume waliendelea kusali. Ni jambo lisilokoma, ni lisilokuwa na mwisho. Mitume waliendelea katika kusali. Jambo la pili, kusali au maombi, maana neno kusali linakuja katika maombi. Kusali au sala ya maombi kwa lugha ya kawaida kabisa ni uhitaji. Mfano, nikiwa ninahitaji jambo, ni lazima nije kwa yule mtu. Naweza nikaja kwa Papa Bwami kwamba ninahitaji kitu fulani, na akasikiliza ile ombi yangu na akanipa kile nilichoomba kwake. Hiyo ni lugha ya kawaida kwamba kusali au kuomba ni kitu ambacho ni cha kawaida au ombi kwa mtu fulani yule unayetegemea kuwa ninaweza kuomba hichi na akaweza kusikiliza lile ombi langu. Lakini sisi ambayo tutakwenda kuona, maana tumeona mambo mawili: kusali au sala, au sala iliyo zaidi au sala ya maombi iliyo zaidi. Sala ya pili, sala ya maombi iliyo zaidi. Ila sisi ambayo tutakwenda kuona zaidi ni hii sala ya maombi iliyo zaidi. Kwa nini mitume wazidi au wadumu katika kusali na kuomba? Sala, kila mtu anaweza kusali. Mfano yale tunayoyakuja kila siku ya pili, ya nne na siku ya tano, ile ni sala. Mtu anaweza akawa kwake baada ya kulala na akawa amefanya nini? Akawa ameomba. Hiyo ni sala. Lakini ambayo tutakwenda kuzungumzia ni ile sala iliyo zaidi ya maombi. Sina maana kwamba sala sio maombi, sala ni maombi. Lakini tutaangalia ile sala iliyo zaidi ya maombi inabeba mambo mangapi ili kwamba iitwe iliyo zaidi katika Biblia. Amen. Msomaji utusomee Filipi sura ya 4 mstari wa 6. Wa Filipi sura ya 4 mstari wa 6. Naweza nikasoma. Msisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen.
Amen.
Nitaka niwaoneshe namna gani wanatofautisha sala na kuomba. Yote yanataka endana. Sala inaweza kuwa maombi ndiyo, lakini kati ya hizi mbili kuna mmoja aliye zaidi, kwa sababu huyo mwingine ana mambo anayoyabeba ili kwamba yaitwe maombi yaliyo zaidi ya mwingine. Kwamba msijisumbue kwa jambo lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kwa kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Wayahudi wao walikuwa na maombi. Wayahudi walikuwa na mambo 7 ambayo walikuwa wakiyaomba ili kwamba iitwe sala iliyo zaidi ya maombi. Wayahudi walikuwa na mambo 7 ambayo walikuwa wakitumia. Hayo mambo 7 ambayo Wayahudi walikuwa wakiyaomba ili kwamba iitwe sala iliyo zaidi ya maombi, ilikuwa ndani kuabudu, ilikuwa ndani kuomba, ilikuwa ndani kuabudu, ilikuwa ndani kusifu, Ilikuwa ndani kutawaza, ilikuwa ndani kutoa sadaka na kumsikiliza Mungu. Hili kwamba itwe sala iliyo zaidi ya maombi kwa Wayahudi yalikuwa yakibeba hayo mambo saba: kuomba, kusifu, kumsikiliza Mungu, kutawaza na kadhalika. Lakini kwetu sisi hili kwamba iitwe sala iliyo zaidi ya maombi ilibeba mambo matano. Nitakuambia kwa nini tunasema kwetu sisi na kwa nini tuseme Wayahudi. Kwetu sisi yalibeba kuomba, yalibeba kusifu, yalibeba kutoa shukrani, yalibeba kumsikiliza Mungu. Hili sisi tuseme kuwa yamebeba mambo matano, tumetoa ile kutawaza. Wayahudi wao walikuwa wakitumia ile kulingana na mila na desturi yao. Ndio maana ile ingine ilikwenda kuwekwa pale. Lakini kwetu sisi haina maana. Kwa hiyo ile iitwe maombi iliyo zaidi ya sala iliyo zaidi ya maombi ilibeba hayo mambo matano: kuomba, kuabudu, kusifu, kumsikiliza Mungu na kutoa sadaka. Amena.
Amen.
Kwa nini hiyo sala iliyo zaidi ya maombi? Kwa nini iitwe ni sala iliyo zaidi ya maombi? Kuna mambo ambayo tutakwenda kuyataya na kuyaona ili kwamba iitwe sala iliyo zaidi ya maombi. Jambo la kwanza, ili iitwe sala iliyo zaidi ya maombi ni kwa sababu inatuletea mawasiliano yetu kati yetu na Mungu. Au ni njia ambayo inatuletea mawasiliano kati yetu sisi wanadamu na Mungu. Unapoingia katika kuomba, ni ujue kuwa unaingia katika kuongea na nani? Na Mungu. Kwa sababu hakuwezi kuwa maelewano mahali pasipokuwa na mawasiliano. Si ndio jamani? Ili pawepo na maelewano lazima pakuwepo na mawasiliano. Tunaona hata katika ndoa, ndoa isiyokuwa na mawasiliano haiwezi kaendelea. Ili ndoa iendelee kuwa na mawasiliano, ili ndoa iitwe ndoa ni lazima pawepo na mawasiliano. Chenye huyo anawaza, mimi nilikuwa nikiwaza hii. Jambo nzuri. Au neno nzuri. Okay, tunaweza tukatembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa muda wowote pana nini? Pana mawasiliano. Aha. Kumbe sala iliyo zaidi ya maombi ni njia ya kutengeneza mawasiliano yetu sisi na Mungu. Mungu hawezi anajua, sio kwamba hawezi, lakini anachokitaka yeye, anataka wewe utamuke. Anataka wewe ujenge mawasiliano kati yake na yeye. Haleluya. Tuko pamoja? Ni njia ya mawasiliano yetu na Mungu. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Ni andiko ambayo wengi wanalifahamu sana, lakini Roho Mtakatifu ametaka tuweze kulisoma kwa siku ya leo. Amena.
Amen.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Mstari wa 18 ya Isaya inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Amen. Yesu anakuita kwamba njoo tusemezane. Anaweza ita mtu ambaye hana mawasiliano naye? Jibu hapana. Atakuita kwa sababu anaona kuna mawasiliano kati yako na yeye. Na ile mawasiliano unayojenga na yeye ndiyo maana sasa nakuita njoo uniambie ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Ni dhambi. Ni dhambi ipi isiyowezekana kwangu? Kwa sababu una mawasiliano Mazuri na Mungu, lolote utakaloliomba litafanya nini? Litatendeka. Dhambi zako ambazo uko nazo Mungu atakwenda kuzigeuza kuwa nyeupe kwa sababu umejenga mawasiliano kati yako na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Bwana ni kwa sababu ameona kati yako wewe na Mungu pana mawasiliano. Mungu kwamba njooni tusemezane, mimi Mungu wenu ninawaita njooni. Ameona kanisa hilo lina mawasiliano kati ya kanisa na Mungu. Kanisa lisilo na mawasiliano na Mungu ndio hilo utakuta kila saa Bwana anasema mtubu. Bwana anaweza akasema kwako, usitangazie watu wote, jichunguze kwanza wewe. Unabii unapokuja au ndoto inapokuja, asilimia kubwa inakuwaka kwanza wewe, jichunguze kwanza wewe mwenyewe kabla ya kutangazia watu wengine. Lakini pia ili iitwe sala iliyo zaidi ya maombi, ni njia ya kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu. Si umeshajenga mawasiliano kati yako na Mungu na urafiki umeshakuwa? Sasa basi ile haja ya moyo wako lazima uweze kupeleka wapi? Kwa Mungu. Isaya 43 mstari wa 26. 43 Isaya mstari wa 26. Unikumbushe na tuojiane. Unaelewa hayo? Unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amena.
Haleluya.
Amen, amen.
Unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako ili upate haki yako. Kumbe unapokosa haki yako ni kwa sababu hauelezi mambo yako.
Yako.
Kwa hiyo unapojitengenezea mawasiliano na Mungu, lazima utapata ile kuraje ya kuweza kupeleka au kuraje ya kuweza kueleza mambo yako kama andiko linavyosema, na Mungu yuko tayari kukupa ile haki yako. Wengine tunakosa kupewa haki yetu kwa sababu hatuelezi. Hata ndani ya ndoa, mme wako hawezi kujua haja yako usiposema wewe. Sema haleluya. Kama nikihitaji $100 bila kumwambia kwamba baba fulani ninahitaji $100, ataona hauna haja ya kitu. Ili kwamba ajue kuwa wewe una haja ya kitu fulani, utamwambia nilikuwa naomba $100. Nilikuwa naomba $100. Kwa sababu gani? Umefanya nini? Umetamka. Hivyo hivyo Mungu wetu anataka sisi tuweze kutamka ili atupe ile haki yetu. Haina maana kwamba hajui kile tunachohitaji, kwa sababu anasema ndani ya maandiko, ninajua haja za mioyo, lakini anahitaji ufanye nini? Useme. Anahitaji ufanye nini? Uombe. Unapoomba, maandiko yanasema kuwa anakupa haki yako. Kwa sababu gani? Umetamka. Kwa sababu gani? Umeomba. Haleluya.
Amen.
Hauwezi kupata kitu ambacho haukuomba. Hauwezi. Hauwezi kupata kitu ambacho haukuomba. Kanisa hili watu waongezeke, ni lazima tukunje magoti. Si ndivyo jamani? Hakuna njia nyingine. Ni lazima tupige magoti ili Mungu atupatie ile haki. Unaweza kukaa kimya bila kusema ukapewa venye, kumbe ulikuwa unataka kitumbua. Lakini pale unaposema atakupa kile kile ulichosema, kwa sababu umefanya nini? Umetamka. Kumbe unapojenga mawasiliano na Mungu inakupa ile nguvu ya wewe kuweza kujisikia huru kusema, Baba, ninataka kitu fulani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Ninataka kitu fulani. Na hapa Wakristo wengi ukiangalia, tuache kwanza kiroho kimwili, Wakristo Wengi ni wamaskini kwa sababu ya kutokujua siri hii. Unaweza kuwa mtakatifu na mbinguni utaenda, lakini haujui mbinu za kuweza kumwendea Baba. Haujui mbinu za kuweza kumwendea mtu fulani. Mungu anasema kuwa ombeni lolote kwa jina langu. Atafanya nini? Atatimiza. Sasa unapokaa kimya, wewe juu huko mtakatifu unarizika na ulo. Mkristo hajaumbwa kwa sababu awe maskini au afe maskini. Unapobarikiwa kiroho na kimwili yatafuata.
Amen.
Lakini tukishakuwa watakatifu tunarizika na hilo. Angalia, shetani ameona, amepiga, amegusa jambo la kimwili ambao ni mambo ya hela ili kwamba kukomesha Wakristo. Hauwezi Ukristo wako hauwezi ukastahimili na uko katika hali ya umaskini. Unakuja kufunga hapa, milomo inaenda na kauka, haujui kenye utaenda kula. Si utasema dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya tatu, maombi yanatuwezesha kupata majibu ya mahitaji yetu. Soma Mathayo 7:7. Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mtu akija hapo anaweza akasimama hapo na akarudi. Kwa sababu gani? Hakuna aliyetaka kumfungulia. Vivyo hivyo na Mungu wetu, usipotamuka, usipopiga hatua ya kuweza kubisha, hawezi akafungua kwa sababu anaona unarizika. Kwa hiyo unapokaa kimya bila kupeleka mahitaji yako kwa Mungu, Mungu anaona unarizika. Ana ile hamu ya kuweza kukubariki, lakini anasema hiyo mtoto wangu, ona hivi vyote ni, lakini hana. Kwa sababu gani hautamuki? Kwa sababu gani hauna hata muda wa kuweza kuomba? Hata kwa watoto tunaona, hata kwa ndoa nyingi tunaona. Wengine mpaka mme ashamuelewa kuona huyu kwa kuwezana naye, ngoja niwe nafanya baada ya mshahara wangu nampa $200. Kwa sababu wengine wanaibu. Kwa hiyo mme ndio anajitahidi kuweza kukuelewa. Lakini Mungu wetu anatuambia kuwa tuombe, naye atafanya nini? Hatatupa. Tutafute, tutaona. Anachohitaji ni sisi tupige hatua ya kuweza kuomba. Sema amen.
Amen.
Nimesema hapo kwamba haina maana kwamba hajui unachokiwaza. Yeye ni Alfa na Omega, anajua mwanzo wako na anajua mwisho wako. Lakini anapenda ufanye nini? Ukiri mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Wakati Adamu na Eva wanakosea katika shamba la Edeni, jibu la Adamu ilikuwa nini? Si alianza kumlaumu Mungu? Ni huyu uliyefanya nini? Sasa Mungu anapokupa kile kitu anasema ngoja nimpe hichi kwamba hichi ndio kinamfaa. Wenda wewe kwenye moyo wako haikikuwa kile. Kwa hiyo kwa kuepusha hayo yote anataka uende straight. Uende moja kwa moja umwambie Baba, nataka handazi. Anajua fulani anataka nini? Anataka handazi. Kumbe unapokuingia kwenye sala iliyo zaidi ya maombi ni njia ya kupata majibu ya mahitaji yetu. Kwa sababu gani? Umejijengea mawasiliano kati yako na yeye.
Amen, amen.
Kwa hiyo haya yote hayawezi kupatikana bila wewe kwanza kuweza kuweka mawasiliano kati yake na yeye. Kwa sababu hile ndio inakupa nguvu Ya wewe kuweza kupata lile ambalo umekwenda kuomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Danieli kama aliweza kujibiwa ni kwa sababu aliweka bidii ya kuomba. Note bien. Wakristo wengi wako pale, naboomba. Mungu ala aochwe. Mungu sio kiziwi. Aliumba masikio kwa sababu anasikia, si ndio? Aliumba kinywa, midomo, kila kitu kilicho kwa sababu anaona, anasikia, anasema. Anasema kwamba muombe bila kukoma. Jua kwamba wakati unapopiga hatua ya kuingia kwenye maombi, automatiquement muda ule Mungu huwa amesha jibu ile hitaji yako. Lakini anachokisubiria ni wewe uendelee kuomba ili sasa kikufikie kwa ule muda mwafaka. Sasa unaposema kwamba nabo ochwa nishachoka kuomba, akitafika kwa sababu umechoka. Lakini kama maandiko yanavyosema kwamba ombeni bila kukoma, unapoomba bila kukoma, ile jibu ya mahitaji yako lazima yatakufikia kwa sababu umefanya nini? Umeomba. Danieli hakukoma. Danieli aliendelea kufanya nini? Kuomba. Majibu yake yalijibiwa yakawa yamezuilika, lakini haikumkatisha tamaa, haikumzuia yeye asifanye nini? Asiombe. Aliendelea kuomba kwa sababu alijua yupo Mungu asiyekaa kimya kwa aliye wake. Amena.
Amen.
Mtanisamea, naona kama huku niko mbali. Haleluya.
Amen.
Aliendelea kuomba. Babu, fungua Luka 18 mstari wa kwanza. Tuone mtu ambaye aliendelea kuomba mpaka bosi akasema hapa sasa nimechoka.
Tunasoma kitabu cha Luka 18:1 hadi 6.
Hadi 6.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ubariki. Ende rudilia tena.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote.
Inatupasa kuomba siku moja.
Siku zote.
Amena.
Amen.
Siku zote. Twende.
Wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa si mchi Mungu wala sijali watu. 5. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Amena. Sote tumesikia kwamba kulikuwa na mfanyakazi mmoja anafanya kazi kwa bosi, akaendelea kudai haki yake. Na hii yanapita mengi. Wengine tunaacha haki zetu kwa sababu ya kusikia ile hasira. Ngoja afanye nini? Hazikuli. Lakini maandiko yanasema hapa kuwa aliendelea kuenda kudai haki yake. Kwamba kwanza inaanza ombeni siku zote. Hakusema ombeni siku moja. Na huyu mwanamke kwa sababu alipiga bidii ya kuweza kudai haki yake kwa yule bwana, bwana mwenyewe anakiri, bosi mwenyewe anakiri kwamba pamoja na kwamba mimi siabudu Mungu, lakini huyu mwanamke anachokifanya anafanya ni haki, anapenda haki yake. Hili kwa kuepusha kwamba asiendelee kunisumbua nifanye nini? Nimupe.
Hali na kadhalika, Mungu wetu anataka uweze kumsumbua ili kwamba akupe jibu ya mahitaji yako. Na uendelee kuomba, sio kwamba umeomba wiki, umeomba miaka, umeomba siku ngapi alafu useme nimechoka. Hapana, maandiko yanatuambia kwamba tuendelee kuomba ili kwamba tuweze kupewa ile haki ambayo Mungu amekwenda kutuandalia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoendelea kwenda mbele za Mungu kuomba, na yeye anasema ngoja sasa nifanye nini? Nimupe, kwa sababu aliona bidii. Angalia, jambo linapotokea katika maisha yako litatokea kulingana na bidii yako. Wengi tunawekeana bifu kwa sababu ya kutokujua maandiko wenda. Lakini tunapogundua siri ya maandiko, hatuna haja ya kuwekeana mabifu, kwa sababu siri yote iko ndani ya Biblia. Fulani alifanya nini ili kwamba afike mahali alipo? Msogelee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pointi nyingine, D. Maombi ni njia ya kufunuliwa mambo makuu na Mungu. Sala iliyo zaidi ya maombi ni njia ya kutufunulia mambo makuu na Mungu atufunulie mambo makuu. Hauwezi ukapata mambo makuu ukiwa unatembea barabarani. Wewe hausomaki Biblia, wewe haujibaze na mambo ya Mungu, Mungu akufunulie. Ili kwamba Mungu akufunulie mambo makuu, anaona bidii ulio nayo. Unaingia kwenye sala iliyo zaidi ya maombi. Tutaona mtumishi nani ambaye alifunuliwa mambo makuu. Yeremia 33:13. 33:3.
Tunasoma kitabu cha Yeremia 33:3. Inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Amen.
Amen.
Niite nami nitakuitikia. Anachohitaji kwako ni wewe umuite. Mimi siwezi nikajua mambo yenye yako humu ndani ya kanisa kabla sijaoneshwa na mwenyeji. Ili kwamba nijue sente inakuwaka hivi, nitakuja kwa mtu anayepiga sente. Bwana Pierre, nataka nifanye hivi na hivi. Inafanyika je? Pierre anaingia kufanya nini? Kunionesha, kwa sababu nilisema. Ili kwamba Mungu hatuoneshe mambo makuu, ni lazima tuingie katika sala iliyo zaidi ya maombi. Anakuambia atawaonesha mambo makuu. Hawezi kuonesha mtu ambaye haingii kwenye sala iliyo zaidi ya maombi. Hapana. Hataonesha mtu yule ambaye amezamililia, yule ambaye anayejua kutafuta uso wa Mungu.
Mom said you have to give me your phone. That's what mom said.
Utakwenda kuona. Kwa sababu gani? Ameona hatua ambazo uko nazo. Ameona namna gani unavyomtafuta. Ameona namna gani unavyoomba kwake. Kwa nini nimfiche mtu huyu? Lakini kama huongei hauwezi ukaona chochote. Na kanisa ambalo halina maombi iliyo zaidi ya maombi, sala iliyo zaidi ya maombi, hayawezi kuoneshwa mambo makuu. Ndio maana kanisa mengi leo wachawi umo umo, mapepo umo umo, wazinzi umo umo, kwa sababu hawana sala iliyo zaidi ya maombi. Watapataje hilo? Watapataje kuoneshwa mambo makuu na Mungu na hawana sala iliyo zaidi ya maombi? Ili kwamba kanisa liendelee kuoneshwa mambo makuu na Mungu, ni lazima yadumu, yazame kwenye sala iliyo zaidi ya maombi. Haleluya.
Amen.
Mchawi hawezi akachezea hapo. Hapana. Mshirika na mshirika hawawezi wakafanya mambo yao ya hovyo. Hapana. Lakini hayo yote yanachangana humo humo kwa sababu kanisa halijui wajibu wao. Mitume walidumu katika kusali kwa sababu walijua umuhimu wa kusali ni nini. Na pale utakapokujua umuhimu wa kusali, hauna haja ya kupigiwa kelele twende kanisani. Utapiga hatua mwenyewe kwa sababu unajua unayemuomba ni nani, ana nguvu zipi, anafanya nini katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maombi ni njia ya kutafuta Mungu. Hautamtafutia kwenye miti, hautamtafutia kwenye kazi, hautamtafutia wapi. Lakini kwa kupiga magoti unakwenda kumuona Mungu. Hakuna njia nyingine inayotuletea mawasiliano na Mungu isipokuwa njia ya maombi na neno la Mungu. Yeremia 29:13.
Tunasoma kitabu cha Yeremia 29 kwa 13.
Ndio.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amena.
Amen.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Angalia kati ya zile tunda 9 za Roho, tunda la mwisho ni nini? Samahani kwa kuwachosha. Ubarikiwe sana. Tunda la mwisho ni kiasi. Sasa ujue kwamba mambo yote chini ya jua yanaweza kuwa na kiasi, lakini kumpenda Mungu hakuna kiasi. Ndilo jambo pekee ambalo unatakiwa kujua kuwa kumpenda Mungu hakuna kiasi. Ndio maana mwandishi huyu anasema kuwa nanyi mnitafute mkinitafuta mtanitafuta na kuniona kwa moyo wote. Ina maana kwamba usipokuwa na kiasi cha kumpenda Mungu, unapokuwa na ile hamu ya kumpenda Mungu, utamtumikia kwa moyo wote. Na unapomtumikia kwa moyo wote, wakati unamtafuta atafanya nini? Anasema atapatikana, kwa sababu umemtafuta kwa moyo wote. Unapojitoa hauna haja ya kubembelezwa. Tumepigwa mweleka kidogo. Ikiwa mambo ya mwili tuko haraka. Ukipigiwa simu hospitali kwamba uko na rendezvous tarehe fulani siku fulani, na anakusisitizia pale ufike 15 minutes avant, unajitahidi, unaita taxi, unafika pale ile minute. Angalia jinsi unavyofungwa akili. Lakini mambo ya Mungu, wewe ndo unafika kanisani saa 5, yani mahubiri ndo inaanza, wewe ndo unafika. Angalia, hipo siri kubwa katika kufika mbele kanisani. Kama ulikuwa hujui hiyo, ujue hiyo leo. Usichukulie Mungu wa kawaida. Unapokuwa unafika nyuma kanisani, ina maana hujamtumikia kwa moyo wako wote, na hata ukimtafuta hawezi patikana kwako. Kwa sababu pale unaposhindwa kutimiza muda ambao umepanga na Mungu, unashindwa kutimiza. Sasa akikwambia ufanye hivi, utalitimiza? Ni jambo ngumu. Ni jambo ngumu. Jiulize, kwenye mambo ya mwili nafika haraka, kwa nini mambo ya Mungu aliye juu ya watu wote ninafika nyuma? Ni jambo la kufanya nini? La kujichunguza. Lakini pale ambapo utakwenda kuona unampenda Mungu, utamtumikia kwa moyo wako wote.
Na ukimtafuta kama andiko linavyosema, Yeremia anaposema kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo tutakapomtafuta kwa moyo wetu wote, tutakwenda kumuona. Maombi inadumisha uhusiano wetu na Mungu. Uandike Zaburi 105 mstari wa 4, utaenda kujisomea nyumbani. Lakini maombi inaimarisha silaha zetu na Mungu. Hapa tutasoma. Uangalie namna gani maombi inavyoimarisha silaha zetu na Mungu. Efeso 6:11 11 hadi 18. Tamalizia hapo.
Tunasoma kitabu cha Waefeso
11 hadi 18.
6:11. Maandiko yanasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za Shetani.
Ndio. Amen.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. 15. Na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani.
Ishia hapo. Umeenda.
Amen.
Amen. Maombi au sala iliyo zaidi ya maombi inatujengea silaha yetu na Mungu. Ukiwa mtu ambaye unapenda kuwasiliana na Mungu mara kwa mara, mtu ambaye unapenda kupiga magoti mara kwa mara, jua kwamba ni unajijengea silaha kubwa. Na hakuna mtu, hakuna chochote ambacho kinaweza kikakutikisa. Pepo hizi zinapigaka mtu, zinapatishanaka aibu. Unamwekea haya na kuambia na wewe unakuja kuniombea. Wewe jana ulikuwa fasi fulani. Pepo. Kwa unapojijengea silaha wewe na Mungu, pepo ile kwanza ile tu unakaribia pale inaanza kulalamika mahali hapo. Mzee, ni kivuli cha nani kile ambacho kilikuwa kinafukuza pepo? Kivuli cha Petro. Kwa sababu gani? Walijijengea silaha. Walidumu katika maombi, walidumu katika silaha. Ushindi wako unapatikana katika magoti.
Amen.
Maandiko yanasema kuwa vita vyetu sisi si vya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapokuja, hacha kupigana naye, angalia wewe, usiangalie kimwili, angalia kiroho.
Amen.
Nenda umwambie Mungu, angalia hili na hili, atajibu kwa sababu umejenga mawasiliano wewe na yeye.
Amen.
Hakuna ambacho kinaweza kukutikisa, na Mungu ataona. Hadi fulani ndio anaomba, ndio anareagir. Haujawahi kuona watu anajitokeza mwenyewe, jana tulikuwa tunakusema hivi, na ukuwauliza ni kwa sababu gani ulijua siri kwamba vita vyako wewe na wao sio vya nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Na unachotakiwa ni kufanya nini? Piga magoti. Si wanaitwa ni watu wa Mungu. Mungu hawezi shindwa. Angalia, tunadanganyika na kitu kimoja. Hakuna mwana maombi. Mitume walidumu katika kusali. Hawakusema mtume alidumu katika kusali. Kuomba ni amri, kuomba sio hiari.
Amen.
Kuomba ni amri ya kila Mkristo. Kwa sababu gani ni amri? Kwa sababu bado una mwili na damu. Na lazima shetani atafanya nini? Atakujaribu. Na anapokujaribu hautakimbilia kwa mwana maombi. Hapana. Piga magoti mwenyewe utapata suluhisho. Kwa sababu umejenga silaha ya Mungu, lile halitakushinda, utajua namna gani ya kuweza kulikwepesha. Twayo maombi mafulani mawe omba wewe mwenyewe.
Amen.
Maombi ambayo yana nguvu ni yako wewe mwenyewe. Utakuja kwa mchungaji, kwa mzee wa kanisa, labda alipigana na bibi yake usiku.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe unajijua jinsi ulivyo. Mwambie baba, 1 2 3, na atajibu. Angalia, sitawachosha. Kanisa la kwanza walidumu katika kusali wakijua vizuri kwamba maombi siyo karama. Na kanisa likijua kwamba maombi siyo karama, hakuwezi kuwa mwana maombi. Si ndio jamani?
Ni kweli.
Kila mtu ni mwombaji.
Amen.
Karama ndio nasema huyu ana karama ya hivi. Lakini maombi ni amri kwa kila yeyote aliyekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Haijalishi mtoto, haijalishi mtu mzima, haijalishi nani. Ukijua Yesu ni mfalme wako, ni wajibu wako wa kuomba. Wa mama, maombi ya mama yana nguvu kuliko mwingine yeyote au kuliko chochote unachokifikiria.
Amen.
Kila unachoombea mtoto wako, kila unachoombea mume wako nani, kina nguvu kwa sababu kinapita stress. Sio mtoto anaanguka hapa na mapepo, wewe anaenda tafuta ambitela mweko kuvi pastor. Utakuta ambitela alikuja kuwewewa ameenda kukazi.
Amen.
Ile pepo itafanya je? Omba. Maandiko yanasema pazia la hekalu lilifanya nini? Lilipasuka. Ile ina maana kuwa kila mtu iko libre kuweza kuendea Mungu na apate jibu. Zamani ndio ilikuwa mpaka mkuhani akuye huku na anaenda anafungwa vingine huku.
Mhm.
Niko tu tayari.
Akiingia na mizambi huku anakufa huku. Walikuwa faa wakiingia kule anafungwa kengele huko. Wakiona anakawia kule wanatingiza hivi. Akitingiza mguu ile kengele inalia ngole ngole, wanajua yuko kule. Akitingiza hivi wanaona kimya. Kimya aingela na sambiro. Babolo. Lakini sio hivyo. Yesu alikuja kumaliza yote. Kanisa litakapokujua kuwa maombi sio karama, hakuna haja ya kujiita huyu ndiye mwana maombi. Hapana. Uko libre kumwendea Mungu na Mungu atafanya nini? Atatenda. Maombi ni mkono wa kuchota mambo yaliyo kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Unapokuwa mwenye maombi, chochote utakachoomba Mungu atajibu, kwa sababu anajua unamwendea kila saa. Umejenga urafiki naye, umejenga kitu kizuri wewe na Mungu wako. Kwa kumalizia, Wathesalonike wa kwanza 5:17. Tesalonike wa kwanza 5:17. 5:17 inasema ombeni bila kukoma. Point.
Amen.
Amena. Ombeni bila kukoma. Point. Tukijua kuwa siri ya mafanikio yetu au siri ya kanisa letu, ya mafanikio ya kanisa yetu ni kuomba bila kukoma, hakuna chochote ambacho tunaweza kuomba na Mungu akakaa kimya. Mungu anakaa kimya pale ambapo tunaomba na kukoma.
Lakini tumeona mitume walidumu katika kuomba na kudumu, tukaona ni kitu ambacho kiko endelevu, kitu kisichokoma. Na maandiko yanakuja kusisitiza kwamba kanisa tuombe bila kukoma Bwana. Kwa hiyo pale tutakapojua kuomba bila kukoma, iwe kanisa, iwe mahitaji yako binafsi, iwe kazi yako, Mungu atakwenda kujibu.
Amen.
Tusimame. Namtafuta Yesu akae.